Vitambulisho vya nini? Vya uraia. Swala la uraia ni swala la kisheria, na wako wengi ambao wanafikiri akipata kile kitambulisho cha taifa yeye ni raia wa Tanzania. Hapana. Vitambulisho vile kwa mujibu wa sheria imeingia, eh? Wako wa namna yoyote? Hii imekaa vizuri eh? Yes. Ndio hivyo hivyo eh? Wako wanaofikiria akipata kile kitambulisho tayari yeye ni raia wa umeliwa. Sio maana yake. Sawa sawa eh? Sio maana. Sheria inasema vile ni vitambulisho vya nini? Vya taifa. Anayepewa kwanza ni raia wa Tanzania. Kundi la pili ni wakimbizi wanaotambulika kwamba ni wakimbizi kwa mujibu wa sheria. Kundi la tatu ni wageni, raia wa kigeni wanaoishi nchini kwa mujibu wa sheria, wenye vibali halali vya ukazi vinavyotolewa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Sasa mkimbizi ni raia wa Tanzania, na hao wengine wageni wenye vibali ni raia wa Tanzania, sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo vile ni vitambulisho vya taifa. Utaratibu unataka baada ya zoezi lililofanyika, zile fomu zitarudishwa kwenye kamati za ulinzi na usalama za kata, ha? Ili tuweze kuchambua nani ni raia, nani sio raia, nani apewe, nani asipewe. Kwa hiyo wahamiaji walowezi wengi mliojiandikisha tutasema wasipewe mpaka kwanza wawe na vibali vya ukazi. Kwa hiyo ukijificha kama wewe ni mhamiaji mlowezi, kitambulisho cha taifa hutapewa. Umenielewa eh? Kwa lazima ujitokeze. Na utaratibu utakuwa kwamba lazima fomu zirejeshwe kwa kamati za ulinzi na usalama, lakini yale majina yabandikwe ili tuseme huyu ni raia, huyu sio raia. Nchi hii haihitaji raia wengine. Mheshimiwa Rais wakati anachukua madaraka aliwaambia wakina mama akasema zaeni sana. Mnakumbuka eh? Mnaikumbuka hiyo? Ndio maana vituo hivi vinajengwa kwamba mama zetu wazalie wapi? Wasipate shida, kwamba zaeni, serikali iko tayari kutoa huduma na inajaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo nitaomba majina yatakaporudi, fomu zitakaporudi, kwa haki kabisa, sema huyu ni mlowezi, sio raia wa wapi? Wa Tanzania. Vyombo vya ulinzi na usalama kwa pamoja vipo kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kuhakikisha ambao sio raia wa nchi hii hawajipenyezi, wataishi nchini kwa mujibu wa taratibu zitakazowekwa. Hilo ni la msingi sana. Lakini kwa muda huu pia niongee kuhusu vyeti vya kuzaliwa. Wangapi wana vyeti vya kuzaliwa hapa? Nyosha mkono. Nyosha juu kabisa. Hali ni mbaya sana. Unaona eh? Watu wote hamna vyeti vya kuzaliwa. Hivi masharti ya mkopo, Lucy ametoka eh? Lucy. Kwenye masharti ya mkopo mnataka kujua mtu ni raia wa Tanzania?
Ni lazima tufahamu kuwa ni raia wa Tanzania.
Haya, mbona mnaomba dokumenti gani?